Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Pamoja na nia mbalimbali tulizonazo, tuungane na ndugu zetu walioleta nia zao. Wana utume wa Fatima wanawaombea wanaume wa Katoliki ili Roho Mtakatifu awaongoze katika majukumu yao ya kujenga kanisa na kushiriki ibada mbalimbali. Wana utume wa Fatima wanamwombea Dorosta anayepitia kipindi kigumu baada ya kupata msiba wa ndugu yake. Mungu ampe faraja. Wanajumuiya Mtakatifu Gabrieli Malaika Mkuu wanamwomba Mungu awarudishe kundini wote waliojitenga kiimani. Kuwaombea marehemu, kumwombea marehemu Justine Andrea na Marieta Andrea, imeombwa na familia ya Andrea Justini pamoja na wajukuu. Kumwombea marehemu Jessica Haule imeombwa na familia ya Haule. Kumwombea marehemu Suzana Godfrey, Ana Mbawala, Kasiani Pili, Margaret Pili imeombwa na Mkristo mmoja. Kumwombea marehemu Goodluck Mlema, Basilista Stefano, Elizabeth Tairo imeombwa na Mkristo mmoja. Kwa marehemu wetu hawa, raha ya milele wape e Bwana, wapumzike kwa amani. Amina. Ndugu wapendwa, taifa la Mungu, karibuni katika adhimisho la Dominika ya pili ya mwaka. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutulinda wiki nzima. Tunamshukuru kwa kutuwezesha kufika hapa siku ya leo ili tupate kusali pamoja na kumwabudu. Ndugu wapendwa, katika siku ya leo tutafanya uzinduzi wa mavuno parokia. Ni tukio kubwa na la kipekee na ni tukio la kwanza kubwa tunalofanya kama wanaparokia. Imani yangu Na matumaini yangu kwenu, jambo hili litaenda vizuri na litafanikiwa. Ndugu wapendwa, masomo yetu ya leo yanatuelekeza katika nia moja kwamba Mwenyezi Mungu ndio chanzo cha furaha ya kweli. Nje ya Mungu hakuna furaha iliyo ya kweli, bali vitu tutakavyovipata nje ya Mungu vitatupa raha ya muda mfupi, na baadaye raha itapotea na kile ambacho tulikuwa tunajivunia nacho hakitoonekana kudumu. Kwa hiyo tunapodumu katika mahusiano mema na Mwenyezi Mungu, hatutotindikiwa chochote. Kama tunavyosikia katika somo la Injili, Yesu akiwa katika harusi ya Kana, watu wanatindikiwa divai na hivyo furaha inapotea. Mama Bikira Maria anamuomba mwanawe, hawana divai, na Yesu anaitikia ombi la mama yake, anageuza maji kuwa divai na furaha inarejea. Kwa hiyo furaha ya kweli ipo katika kutimiza mapenzi ya Mungu kiaminifu. Tuitafute furaha hiyo, tuing'ang'anie furaha hiyo na tuipokee furaha hiyo kwa matumaini makubwa. Ndugu wapendwa, tukijua kwamba sisi ni wadhaifu, na kabla ya kuadhimisha mafumbo haya matakatifu, tukiri udhaifu wetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi,
Nanyi ndugu zangu, kwani
nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana Muomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Ee Mungu Mwenyezi wa milele, unayeongoza vyote mbinguni na duniani, uyasikilize kwa wema maombi ya watu wako, na uzijalie nyakati zetu amani yako, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu, milele na milele.
Somo la kitabu cha Nabii Isaya. Kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hata haki yake itakapotokea kama mwangaza, na wokovu wake kama tai wakayo. Na mataifa wataiona haki yako, na wafalme wote watauona utukufu wako. Nawe utaitwa jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana. Nawe utakuwa taji ya uzuri katika mkono wa Bwana, na kilemba cha kifalme mkononi mwa Mungu wako. Utaitwa tena aliyeachwa, wala nchi yako haitoitwa tena ukiwa, bali utaitwa Hefsiba, na nchi yako Beula, kwa kuwa Bwana anakufurahia, na nchi yako itaolewa. Maana kama vile kijana amwoavyo mwana mwali, ndivyo wanawako watakavyokuoa wewe. Na kama vile bwana harusi amfurahiavyo bibi harusi, ndivyo Mungu wako atakavyokufurahia wewe. Neno la Bwana.
Katikati. Kiitikio: Wahubirini mataifa habari za utukufu wake.
Wahubirini mataifa habari za utukufu wake.
Wahubirini mataifa habari.
Somo la waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule. Mwingine imani katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule, akimwagia kila mtu peke yake la Bwana.